Najua kuna mtu ambaye ulisema hutakuja kutenda dhambi tena, hiyo dhambi ambayo inakusumbua. Ulimwambia Mungu kwa ahadi nyingi, maombi mengi, siku 3 kavu ulifunga, siku 4 kavu ulifunga, vyovyote. Kuna wengine mnafika mbali kabisa, unaweza ukafunga hata siku 50, unakunywa maji na chakula kidogo jioni, kwamba Mungu naomba niondolee hiki kitu. Pengine ni ulevi, pengine ni uongo, pengine ni ukahaba, pengine ni uwizi. Unajua kuna watu ambao wapo kanisani pengine ni shemas lakini ni mwizi. Mwingine pengine ni ule niseme ukahaba, kuvunja ndoa za watu. Unaona ni kitu ambacho umemwomba Mungu muda mrefu, lakini ni kitu ambacho kila siku nakirudia. Biblia inasema hivi, kusoma kwenye Yohana sura ya 8 mstari wa 34. Yesu akawajibu, amini nawaambieni, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Wala mtumwa hakai nyumbani siku zote, mwana hukaa. Basi mwana akimweka mtu huru, mtakuwa huru kweli kweli. Umeelewa ninachosema hapo? Yesu anasema kwamba mtu akishakuwa anatenda dhambi, anakuwa mtumwa wa ile dhambi. Akishakuwa mtumwa wa ile dhambi, hawezi kukaa nyumbani, atakuwa anaenda kutumika kwenye ile dhambi. Kwa hiyo kuna wewe mtu ambaye ukai nyumbani, hauko nyumbani mwa Bwana, upo kutumika kwenye hiyo dhambi. Nikimaanisha kwamba una karama ndani ya moyo wako, una kitu ambacho unatakiwa umfanyie Mungu, ila huwezi kumfanyia Mungu kwa sababu uko busy kufanya kitu ambacho kinamfanya kinakutoa mbali na Mungu. Na wengi sio kwamba mnafanya makusudi, hapana. Inakuwa ni hali tu ambayo inakupata, unajiuliza imekuwaje? Kwa nini mambo yananitokea? Kwa nini hivi vitu vinaendelea hivi? Unajiuliza sana. Mbona ninaomba sana? Mbona nafunga sana? Mbona nawawekea watu mikono wenyewe wanapona lakini mimi niko pale pale? Kuna watu leo hii ambao mnasimama madhabahuni lakini wewe ni mzinzi, ni mtu ambaye uko addicted na pornography na masturbation. Wengine mmefikia hatua hadi mmekuwa walawiti ila unasimama madhabahuni. Ninakuelewa kabisa kwa sababu ninajua kesi kama hizo tunakutana nazo nyingi, lakini pia hata sisi kuna sehemu ambazo tumepita ambazo zilikuwa sio nzuri, Mungu akatuokoa. Hata kama hatukufanya kama ulivyofanya wewe, lakini na sisi kuna vitu ambavyo vilikuwa vinatoa uweponi mwa Mungu. Kama tu kukaa labda kusema watu, kukaa kutamani kuonewa huruma, hicho ni kitu ambacho kilikuwa kinanitesa sana. Mimi ni mtu ambaye nilikuwa napenda kuonewa huruma. Yaani kwamba kitu kikinitokea wewe unatakiwa unionee huruma. Yaani kama unionee huruma unanionea, and I will judge you for that. Lakini nowadays I don't do that. Why? Kwa sababu mimi ni mtoto wa Kristo. Utanioneaje huruma? Kristo mwenyewe ndo anayenionea mimi huruma. Okay? Kwa hiyo kitu gani cha kwanza ambacho unatakiwa ufanye sasa kwa wewe mtu ambaye unateseka na hiyo dhambi ambayo inakutesa kwa muda mrefu? Kitu cha kwanza kabisa ni kwa kurudi kwa Yesu, kwa sababu Yesu mwenyewe anasema wala mtumwa hakai nyumbani siku zote, mwana hukaa. Basi mwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Yesu anasema kwamba akikuweka huru utakuwa huru kweli kweli. Kwa hiyo kama unataka uhuru wako ni kwa kurudi kwa Yesu. Hakuna mtu anaweza kukuweka huru, hakuna mtu ambaye anaweza kukutoa hapo kwenye hiyo dhambi ambayo imejifunga kwenye mnyororo isipokuwa Yesu mwenyewe. Kwa hiyo rudi kwa Baba, kapige magoti. Wewe ni kama mwana mpotevu ambaye alipotea, kusoma kwenye kitabu cha Luka 15. Lakini baadaye alikumbuka, alisema kwa nini naendelea kuteseka hapa? Ngoja nirudi nyumbani kwa baba yangu. Rudi nyumbani kwa baba yako. Yesu anakupenda, neema yake inakutosha. Jana tulikuwa tunaongea, tunamsema Mungu, actually nilipenda sana. Kuna mtu akasema, akatuambia, alitukutana na mwalimu wa Biblia wawili tulikutana nao. Tena tukutana nao tu ilikuwa ni coincidence tu. Tukawa tunaongea, akasema kwamba Mungu ukali wake uko pale pale, lakini neema ya Yesu ndio inatufanya Mungu asituadhibu, kwa sababu sisi tupo kwenye neema, tupo kwenye agano. Kwa hiyo kama unajua kabisa upo kwenye neema, kwa nini usiende hiyo neema ya Yesu kakutakasa? Yesu anakuambia kwamba akimweka mtu huru, huyo mtu anakuwa huru kweli kweli. Lakini utawekwaje huru? Ni kwa kurudi kwake. Rudi kwa Yesu. Anasema njooni nyinyi nyote msumbukao na wenye kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Huyo ni Yesu anasema, kusoma kwenye Mathayo 11 mstari wa 28. Sasa kwa nini unaendelea kuteseka huko utumwani? Kwa nini haukai nyumbani? Kwa nini uko utumwani? Rudi kwa Yesu. Siko hapa kukuhukumu kwa nini unatenda hicho unachokitenda, kwa sababu ninajua maisha ya ujana yana vitu vingi sana, lakini katika hivyo vyote tunashinda zaidi ya kushinda katika yeye atutiaye nguvu. Tuna uwezo wa kuishinda dhambi kama vijana. Ndio maana Yohana anasema nimewaandikieni ninyi vijana kwa sababu mnayo nguvu. Kusoma kwenye waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 14. Mnayo nguvu na mmemshinda yule mwovu na neno la Mungu linakaa ndani yenu. Kwa sisi vijana tunaweza kuishinda dhambi, tunaweza. Kama mwanampotevu aliweza kushinda kiburi chake na kuamua kurudi nyumbani kwao, sisi ni wakina nani? Kwa hiyo na wewe rudi kwa Yesu. Yesu atakuweka huru kweli kweli. Hakuna mtu anaweza kukuweka huru. Najua hicho kitu kimekusumbua kwa muda mrefu sana.
Pengine ni ulevi kama nilivyosema, pengine ni uvutaji bangi, pengine ni sigara. Unavuta sigara, ukitoka hapo unatafuna Big G, hakuna anayekujua, haunukii wala nini. Wengine mnapaka marashi kabisa, mtu hajui kama unavuta sigara, ila ni unateseka vibaya mno, kwa sababu unashindwa hata kurudi kwa Mungu kabisa. Yaani unashindwa kurudi kwa Mungu kwamba Mungu naomba nisamehe, unashindwa kwa sababu unaona kabisa hivi narudije? Nilisema kabisa sitoweza kuvuta sigara, mbona nimevuta? Nilisema sitoweza kutumia madawa ya kulevya, mbona nimetumia tena? Nilisema Mungu sitozini, mbona nimezini tena? Unaona? Kwa hiyo ile ni tatizo. Kama umegundua ni tatizo, hauna haja ya kukimbia kokote, kimbilia msalabani, usijifiche. Wengi mkitenda vitu kama hivyo huwa mnakimbia. Kama Adamu alivyojificha. Adamu alijificha alivyokuwa amemtenda Mungu dhambi. Huna haja ya kujificha. Biblia inasema nini? Mungu, mtu anayempenda anamrudi. Yaani unavyosikiliza hii sauti, Mungu anakupenda na ndio maana ameamua kukurudia ili kukuambia kwamba bado neema yake inakutosha. Bado mwanae alikufa msalabani ili ufanye nini? Ukombolewe. Kwa hiyo huna haja ya kujificha ficha. Na Mungu aliwaambia hata wana wa Israeli ukisoma kwenye Yeremia 4 mstari wa 9 kwamba mkitaka, no, Yeremia 4 mstari kwanza mstari wa kwanza inasema mkitaka kurudi nirudieni mimi. Unataka kuacha hicho kitu ambacho kinakutesa kwa muda mrefu, rudi kwa Mungu. Usianze kutafuta kwamba walisema kwamba dawa ya mtu kuacha sigara, sijui kuna mtu fulani ana dawa, sio ana maziwa, sijui ya nini. No, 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 no. Ukinywa hayo maziwa utaona umeacha, lakini baadaye ukipata hamu utaenda tu kwa sababu umetumia maziwa. Lakini akikuokoa Yesu, akikuweka huru wewe hapo, ukitaka kufanya hivyo vitu Roho Mtakatifu atakukataza bana, kwa sababu Roho Mtakatifu ni msaidizi. Unaelewa? Kwa hiyo kwa mtu ambaye unateseka na hicho kitu, rudi kwa Mungu, bado anakupenda, bado anakuthamini. Hata kama ulimwengu mzima kwa simama kukuhukumu kwamba kwa nini unavuta sigara, kwa nini unafanya hivi, bado yeye yuko tayari kukupenda, bado yuko tayari kukusaidia, na ndio maana anakuita rudi kwake. Usisikilize watu wengine wanasema nini. Nasemaga kila siku hiki kitu. Mimi pia juzi kuna mtu ameniambia hivi, Tabi, kwa nini unataka kama, yani usiogope watu. Kana ni shauri tu, usiogope watu, usiogope watakachokisema. Amini kwamba Mungu yeye ndiye aliyekuita. Hivyo hivyo ulivyo anakuthamini. Kwa hiyo na mimi nakwambia wewe, hivyo hivyo ulivyo, Mungu anakupenda, anakuthamini. Bado ana uwezo kukutumia. Hicho kitu ambacho kinakutoa kwa Mungu, unatakiwa ufanye nini? Umpelekee Mungu ili Mungu yeye akitoe kisikusumbue wewe tena. Kwa hiyo kama umerudia dhambi, rudi kwa Mungu. Lakini kitu cha pili ambacho unatakiwa kufanya kama kijana Mkristo kwa ambaye umefanya dhambi tena ni kwa kuomba toba. Mwanampotevu alipogundua kwamba amekosea, alifanya nini? Alikimbia. Si alirudi nyumbani kwao, cha kwanza. Cha pili alifanya nini? Alimuomba baba yake msamaha. Unaona, akamuomba msamaha. Kwa hiyo usirudi tu kwa Mungu, karudi kwa unaenda kanisani unafanya nini? Omba toba. Unaona, omba toba, mwambie Mungu naomba unisamehe. Mwambie Mungu naomba unioshe, naomba unitakase, kwa sababu wewe mwenyewe umesema kwenye kitabu cha Isaya 43 mstari wa 26 kwamba mimi ndiye niyafutaye makosa yenu kwa ajili yangu mimi mwenyewe. Mwambie Mungu unaifuta makosa kwa ajili yako wewe mwenyewe, kwa ajili makosa yetu sisi, kwa ajili yako unaitupenda upeo, naomba unisamehe. Kuna mtu jana alikuwa anatuambia kitu kimoja nilikipenda kweli, akasema hivi, katika watu ambao walikuwa wanamuelewa Mungu vizuri na wanajua udhaifu wa Mungu ni Daudi na Musa. Tena akasema sana Daudi. Daudi alijua kitu kimoja kuhusu Mungu. Mungu anapenda mtu anayenyenyekea na anapenda toba ya kweli. Kwa hiyo na sisi kama vijana tukitaka kumuini Mungu, jana nilifurahi sana jamani, mpaka naongezea kitu kingine. Nilifurahi sana. Nilipokutana na mtu nikaeni nikatamani nikasema Mungu wangu, yaani nilikuwa namuuliza maswali mengi ya Biblia, najua namuuliza. Mimi napenda kweli mtu ambaye anampenda Mungu sana sana. Na ukibahatika kukutana na mimi live utafurahi. Na imani kabisa kwamba kuna kitu ambacho utanifundisha na kuna kitu ambacho pia nitakufundisha. Kwa hiyo mtu jana akatuambia hivyo, akasema Daudi alimjua Mungu kwamba udhaifu wa Mungu ni unyenyekevu na toba. Yaani Mungu ukishaweka tu hivyo wewe, yani hesabia, yani sijui nikwambiaje, hesabia kwamba uwepo wa Mungu utaenda kokote unakoenda na wewe na hawezi kukuacha. Kwa hiyo na wewe nenda mbele za Mungu kaombe toba. Mwambie Mungu nisamehe. Na kwenye kuomba toba mwambie Mungu ukweli. Kilichomfanya mwanamke Msamaria apate rehema kwa yale aliyokuwa ameyafanya ni kwa kumwambia Yesu ukweli. Hakumficha. Yesu alipomuuliza una mume, hakusema siwezi kumwambia mtu, siwezi. Alimwambia ndio, sina mume. Yesu akamwambia umesema kweli, hata uliye naye sio mume wako. Na ndio kitu ambacho kilikuwa kinachotakiwa sisi kama Wakristo tufanye. Mtu unajua kabisa kuna dhambi ambayo inakusumbua kabisa. Pengine labda nimesema ni ulevi, pengine ni uvutaji sigara, pengine ni uzinzi. Unaenda mbele za Mungu, Mungu naomba nisamehe mimi kwa uzinzi nilofanya. Unasahau uvutaji sigara, sio kwamba umesahau, ila unafanya makusudi kwamba Mungu ili atakuwa alijui.
Sikiliza nikwambie kitu. Principle moja ya Mungu iko hivi. Biblia inasema kusoma kwenye Mithali 15 mstari wa 3. Macho ya Bwana yapo kila mahali, yakimtazama mwema na mbaya, muovu na mwema. Sasa kama macho ya Bwana yapo kila mahali, hivi unafikiri ulivyokuwa unavuta sigara Mungu hakukuona? Hivi ulivyokuwa unakunywa pombe unafikiri Mungu hakukuona? Ulivyokuwa unazini unafikiri Mungu hakukuona? Alikuona vizuri sana na anajua ulichokifanya. Anachotaka kusikia kutoka kwako sio kukuhukumu, umwambie ukweli, mwambie Mungu ukweli kwamba Mungu, mimi hiki kitu kimenishinda, siwezi. Tubu juu ya hicho kitu. Sio unaficha ficha. Unajua kinachoumiza sana na kinachofanya watu wanarudia makosa yale yale ni kwa sababu ya kuficha. Unaseka na kitu unakificha, na shetani anapenda kweli dhambi ambazo tunazificha, kwa sababu ndimo humo humo anamotukamata. Mimi leo hii naweza nikawa nasimama hivi, pengine kuna kitu ambacho nakificha. Hicho hicho kitu ndicho ambacho kitafanya nini? Kitafanya huduma yangu ididimie, kwa sababu kama nakifanya kwa siri, shetani anaweza kuniattack mimi kwa siri. Unaona, atakuwa ananikandamiza nacho chochote, labda nisa nianze kurekodi video, naomba utarekodije video wakati umefanya 1 2 3. Lakini nikiwa mwazi mbele za Mungu, hata kama shetani atakuja kuniambia hivyo, Mungu Roho Mtakatifu atamwambia shetani kwamba neema ya Mungu inamtosha, wewe achana naye, endelea binti yangu kurekodi. Unaona? Lakini kama unaficha, hilo pia ni tatizo. Kwa hiyo omba toba ya kweli kama alivyokuwa anafanya Daudi, kama alivyofanya mwanampotevu. Mungu anapenda. Kilichomfanya yule mwanamke akawa Yesu amekaa kwenye Biblia, nafikiri kwenye kitabu cha Luka, amekaa akawa analia na mfuta machozi, wale wanasema amekaa na mwenye dhambi. Yesu alisemaje? Kwamba sikuja kwa nini ambao hawana dhambi, nikuja kwenye dhambi, na aliyesamehewa nyingi mpenda zaidi. Naelewa Yesu hakuja kwa wale ambao hawana dhambi. Amekuja kwetu sisi wakina Tabitha ambao tuna dhambi, ambao leo tunamhitaji yeye kwenye kila kitu. Naelewa? Kwa hiyo tubu toba ya kweli ambayo haina maficho ficho, haina vipengele, haina sijui nini. Unajua kuna watu ambao hamwezi kutubu wenyewe mpaka mumfuate mtu. Jamani, hicho kitu hapana. Mimi kwa kweli nakataga hicho kitu. Pazia la hekaluni lilipasuka kwa sababu gani? Ili kusio kuna, yani tusiwe tena na mwakilishi, yani ile kwamba moja kwa moja direct. Naelewa kwamba ni vizuri kuambia watu wengine ili waweze kusaidia, sikatai. Lakini kuna mtu ambaye hauwezi kujiombea mpaka uombewe. Huyo ndio mtu ambaye namsema hapa. Lakini pia watu wanaweza kukuombea. Mimi pia kuna vitu ambavyo vilikuwa vinanisumbua, niliomba msaada nikaombewa, lakini mimi pia nikawa naomba, ninaomba Mungu naomba unisamehe. Na wengine pia wanaomba kwamba Mungu naomba umsamehe huyu binti. Jamani, nitakuja kuwapa siku moja ushuhuda wangu. Mimi ni siku ambayo nilikuwa natubu. Ukitubu pale wanasema kwamba jamani tumuombee huyu, Mungu aendelee kumuongoza kwenye safari yake ya wokovu. Mimi haikusemwa hivyo. Siku ninayotubu niliambiwa hivi, wakasema kanisa zima tuombe toba kwa ajili ya huyu binti. Imagine. It's not a joke. Yaani hivyo, kwa sababu nilikuwa na uchungu mwingi moyoni, sitaki kumaccept Mungu, najua ile, kwa sababu najua nikimkubali tu Mungu kwamba Bwana na Mwokozi wangu, hiki kilichopo moyoni lazima nikiachilie. Kwa hiyo ilibidi na watu wengine wasimame waweze kuniombea. Ninaikumbuka hiyo siku mpaka leo. Lakini yote na yote ninachotaka kusema hapa kwamba watu wengine waliniombea, lakini mimi pia nilikuwa najiombea kwamba Mungu naomba unisamehe, hebu nifundishe na mimi kuwasamehe watu wengine. Lakini sio ile tu kwamba unaenda unamfuata mtu, naomba uniombee, naomba uniombee, alafu wewe hufanyi chochote. Hilo pia ni tatizo. Jichunguze. Lakini pointi yetu nyingine, wewe ambaye umefanya dhambi, nini ambacho unatakiwa kufanya ni kwa kukubali kuanza maisha mapya. Mara nyingi sana watu ambao wanasumbuliwa na dhambi ya mwendelezo kama kijana, huwa yaani kuanza maisha mapya inakuwa ni ngumu, kwamba huwezi kuacha marafiki zako wa zamani, huwezi kuacha mazungumzo mabaya. Biblia inasema mazungumzo mabaya huharibu tabia njema, kusoma kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 33. Kwa hiyo anza maisha mapya, acha mazungumzo mabaya, acha mazoea mabaya, acha vile vitu ambavyo vinakutrigger, vile vitu ambavyo vinakusukuma wewe kutenda dhambi. Kuna mtu alishawahi kunisimulia kwamba alikuwa anasumbuliwa na masturbation, akaniambia nikaja kugundua kinachofanya mimi nisumbuliwe na dhambi ya masturbation ni kuangalia movie. Kwa hiyo nimeacha kuangalia movie.
Unaelewa? Kwa hiyo akasema nimeanza maisha mapya sasa hivi, mimi siangalii movie, labda hiyo ni movie ya dini, lakini hivi sijui romantic movie mimi siangalii. Nimeshajua udhaifu wangu, nataka kuanza maisha mapya. Kwa hiyo na wewe angalia, je, ni kitu gani ambacho kinakufanya wewe unatamani kunywa pombe ijapokuwa umeokoka, kuvuta sigara, kuzini, ni kitu gani ambacho kinakufanya wewe utamani kufanya hivyo vitu? Unaelewa? Angalia, kama umeshakijua, anza maisha mapya na hicho kitu, kwamba hiki kitu haijalishi nini, sitokifanya tena. Kwa sababu mara nyingi unarudia mlolongo wa dhambi hiyo, sio kwamba nini, ni kwa sababu mara nyingi unamzimisha Roho Mtakatifu pale ambapo mawazo mabaya yanakuja, Roho Mtakatifu anakuambia kemea haya, unaona kabisa ngoja niendelee, ngoja niendelee, unajikuta umetenda dhambi. Kwa hiyo anza maisha mapya na usiogope. Biblia inasema usiogope, nitakuwa pamoja na wewe. Soma kwenye Isaya 41 mstari wa 10. Kwa hiyo hivyo, usiogope, anza maisha mapya. Anza maisha mapya ukiwa na Kristo. Ule muda ambao ulikuwa unawekeza kwenye labda vitu ambavyo vilikuwa vinafanya utende dhambi, hebu wekeza huo muda wa kusoma neno, wekeza muda wa kutafuta Mungu. Popote unapokuwa, jitahidi sana kumzungumzia Mungu, na Mungu atakupa watu ambao watakusaidia sana katika wewe kukua. Mimi sasa hivi namshukuru Mungu amenipa binti fulani hivi tuko naye. Yaani kila tukikaa ni Mungu tu. Yaani mpaka muda mwingine tunacheka. Unakuta tunaongea tu kitu cha kawaida, jamani Mungu alivyonifanyia, jamani Mungu alivyonifanyia. Mpaka hata kama tukiwa tuko sehemu tunakula, jamani Mungu alivyonifanyia. Hivi unakumbuka, yaani unamsimulia mtu tena kusimulia, jamani siku hiyo nilikaa. Yaani ni Mungu. Sasa hivi kila mtu tunayekutana naye lazima tumzungumzie Mungu. Na hiyo inatusaidia hata kwenye mawazo yetu. Hatuwezi na kuwaza vitu vibaya tena kwamba labda sasa hivi mimi ni binti, niko single, nimpate nani jamani? Sasa hivi tunawaza tu kwamba tufanye nini kwa ajili ya wito ambao Mungu ametuitia. Kwa hiyo na wewe ukitaka kuanza maisha mapya, kubali kuacha vile vitu ambavyo kwako vinafanyika kama mazoea, kama kijana. Lakini pointi yetu ya mwisho kwa siku ya leo ni kwamba weka imani. Naelewa kwamba hiyo dhambi haitakusumbua tena. Kama hauna imani itakusumbua, kwa sababu shetani naye muda mwingine unakuta kabisa umepona, ila kwa sababu anakuona hauna imani anakuletea kwenye mawazo, atakuletea kwenye ndoto. Kwa hiyo ule wasiwasi unaweza kukufanya ukatenda dhambi. Amini kwamba Yesu alipokufa msalabani, kusoma kwenye Yohana 19 mstari wa 31, aliposema kwamba mstari wa 30 mpaka 31 kwamba imekwisha, na imekwisha kweli. Haijalishi utakutana na changamoto gani, haijalishi kama umerudia mara ngapi, ila amini kama imekwisha, imeshakwisha. Yaani imekwisha hivyo tu, itakusaidia. Lakini kama unasema hivi kweli mimi kweli mbona nisema nimeacha uzinzi, mbona nimezini tena? Ambia hapa hapo kwamba nimezini, naanza upya hapa hapa, kuanzia hapa hapa. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Ninaendelea, ninabeba msalaba wangu, ninajitika, ninamfuata Kristo, haijalishi nini. Naona? Lakini kama hauna imani, shetani atakusumbua. Kuna watu ambao leo hii unakuta shetani anakuletea usiku ukilala, labda unaota unafanya tendo la ndoa na mtu, ile ndoto ukikaa nayo, ukiamka asubuhi ukiweka kichwani mwako utajikuta umefanya hicho kitu kweli. Unaona? Lakini unachotakiwa kufanya ukiona kitu kama hicho, unatakiwa uweke imani kwamba hii ni mitego ya mwovu. Kwanza sasa hebu kwenda huko. Kama ndio ukiona umeota ndoto kama hiyo usiku imekuja baada ya umeomba Mungu, pengine umefunga mfungo wa siku 3, vuta blanketi lako, lala, mwambie Mungu nakushukuru kwa kuwa umenilinda. Huyu mpumbavu ibilisi uko. Usiogope. Weka imani kwamba Mungu amekuokoa. Haijalishi hata kama umerudia mara ngapi, lakini Mungu amekuokoa. Agano lako na Mungu linasema nini? Unaelewa? Anasema Yesu anatuambia kabisa hapo, tumesoma kwenye kitabu cha Yohana sura ya 8 mstari wa 36 kwamba basi mwana akikuweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Anasema Yesu akisha kuweka huru umeshakuwa huru kweli kweli. Kwa hiyo hivyo vingine unavyokutana navyo ni kama tu vizingiti, na hivyo vizingiti visikufanye wewe ukamkosea Mungu, visikufanye ukaondoka kwenye uwepo wa Mungu. Mungu bado anakupenda sana. Unayo mengi sana ya kufanya. Bado tunakuhitaji kwenye mwili wa Kristo. Usimruhusu shetani akakutoa. Pengine una neno la maarifa, tunakuhitaji. Pengine una neno la hekima, tunakuhitaji. Usimruhusu shetani akakutoa uweponi. Endelea kuamini kwamba Mungu anakupenda na ndio maana anakukumbusha haya. Bado yuko tayari kupokea toba yako tena na tena na tena, kwa sababu wewe ni mtoto wake, kwa sababu wewe ni mtu ambaye anakuthamini, na ndio maana alikubali mwanae Yesu Kristo afe msalabani kwa ajili yako. Jina langu ninaitwa Tabitha, ninawapenda sana. Mungu awabariki. Na washukuru sana kwa watu ambao mmefika wageni hapa. Mungu aendelee kuwabariki na kuwatia nguvu. Amina.